Makundi yote ya hamasa ya hapa jijini Dodoma. Dodoma na Mama Samia mko wapi? Wanawake na Mwalimu Nyerere mko wapi? Vijana wa hamasa Dodoma oye! Na kundi kubwa kabisa la kina mama na Samia oye! Ndugu wananchi na wadau wa sekta hii ya mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, viongozi mlioko hapa, kwanza niwaombe radhi, tumechelewa kuja hapa. Mkutano ambao tulitarajia uanze mapema sana, lakini nawashukuru mmekaa wakati wote, hamjakata tamaa. Siku ya leo ni muhimu sana, siku ambayo dunia inaadhimisha mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Tumelazimika kuwaalika viongozi wengi. Tulitarajia viongozi hawa wangepata nafasi ya kila mmoja kusema, lakini tumekubaliana tumlete waziri wa mambo ya nje ambaye pia amekuja na mabalozi, lakini pia taasisi za kutoka taasisi zinazoshirikiana na sisi kutoka nchi za nje za kimataifa, na kwa heshima yao nimlete kwenu sasa kwa dakika mbili tu Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, mbunge, waziri wa mambo ya nje, apate kusema neno kwa niaba ya mashirika na taasisi kutoka nje ya nchi. Karibu sana Mheshimiwa Thabit Kombo.
Mkuu, nitajitahidi kusema kwa dakika mbili. Naomba nisimame kwenye itifaki ulioitanguliza kutambua meza yote nzima kuu na ndugu zangu wote waliokuwa huko. La kwanza kabisa nichukue fursa hii kukushukuru sana miongoni mwa wote kuniteua mimi kuja kuzungumza kwa dakika mbili, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hiyo ni nafasi na fursa kubwa sana kwangu mimi na kwa niaba ya wenzangu wote, mawaziri waliokuwa hapa na manaibu waziri na viongozi wote. Pili, nichukue fursa hii kukupongeza wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uongozi wako. Of course wewe ndio umekuwa mtendaji wa kulisimamia hili na pia mamlaka ya udhibiti chini ya ofisi yako pamoja na viongozi mbalimbali leo wakiwa wanaongozwa na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye anamwakilisha pia waziri wake. Nikupongeze sana, lakini kubwa zaidi nikupongeza kwa hotuba yako uliyotoa bungeni leo asubuhi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umemaliza kila kitu na umetoa mwelekeo wa huko tunakoelekea. Naona kina mama kule wanasema Oktoba, ndio hivyo hivyo. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wengi wanajiuliza kwa nini umenisimamisha mimi hapa, umekujaje kujaje, lakini wengi hawajui kama mimi ni mjumbe wa ile tume yako ambayo wewe ni mwenyekiti, na nimekuwa ni mmojawapo wa mjumbe kwa miaka mingi sana tokea niko waziri wa afya kule Zanzibar wakati huo. Nilikuwa mjumbe wa tume hii, tulikuwa tukija tunashirikishwa, na nikushukuru sana kwa upana wa kushirikisha. Niwatambue makamishna wote wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Kanal Burhan kutoka Zanzibar. Lakini nitumie fursa hii tu Mheshimiwa kutoa salamu kwamba kimataifa tuko vizuri, Dr. Samia Suluhu Hassan yuko vizuri, serikali yake iko vizuri kimataifa, na kwenye masuala haya tuko vizuri kimataifa. Nitoe machache tu Mheshimiwa kwa dakika moja. Tunakotokea siko leo tuliko hapa. Tunakotokea, naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu niseme wazi bila kutafuna maneno, tulikuwa tunasifika duniani na tunatamba kama transit port ya madawa ya kulevya. Rogers Yanga nimefanya kazi naye yule pale, naomba usimame. Alikuwa na upande wa pili na heri yangu ilikuwa Senior Assistant Commissioner of Police, heri yangu. Rogers Yanga tumefanya kazi naye kwa karibu sana wakati huo, anajua mameli yale yaliyoonyeshwa hapa yalivyokuwa yako mengi, na meli za kutoka Iran wakati ule na kadhalika. Mengine atasema yeye, mimi siruhusiki kusema, lakini tulikuwa tunajulikana.
Kama transit port ya madawa ya kulevya Tanzania tulikuwa tukijulikana. Lakini Mheshimiwa, chini ya uongozi wako Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu, chini ya uongozi wake leo Tanzania tumeondoka katika eneo hilo. Na nimpongeze sana ndugu yangu Ataslimu kwa kueleza hapa na kutoa ahadi nzito ambayo sisi tutaendelea kumsaidia kwamba anasema tuondokane nayo kabisa. La pili, Mheshimiwa, mimi nilibahatika kukupokea kule Italy, nchini Italy ulikuja kunitembelea, nilikupokea. Lakini Italy nilipokuwa na hudumia kwa miaka mitatu ilikuwa inaongoza kwa idadi ya wafungwa wa Tanzania. Wengi hawalijui hili. Ilikuwa inaongoza kwa idadi ya wafungwa wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka mimi naondoka kule ilikuwa wafungwa watano tu wa Tanzania walikuwa wamebakia kutoka 40 plus. Hiyo pia ni ishara mojawapo nzuri sana chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri Mkuu, chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba kwenye eneo hili tumekuwa tukifanya vizuri. Salamu za mwisho na mashirika mbalimbali ya kimataifa ambao leo wapo hapa na wengi zaidi tunaendelea kushirikiana nao, mabalozi wengi na nchi mbalimbali ambao tutawaleta zaidi. Msisitizo wao mmoja wa mwisho kabisa, wanasema kwenye masuala haya kila mmoja aliwahi kutumia, aliwahi kubeba, aliwahi kushiriki ni ndugu yako, aidha jamaa yako, mjomba wako, shangazi yako, mke wako, mume wako. Kwa hiyo tusiwanyanyapae kwa kuwaona maadui. Ule mchezo, ule uigizaji uliofanyika hapa, yule ni mtoto ambaye alikuwa na babake na mamake, na jamaa walikuwa wamemkamata wanakwenda kumchoma moto. Mamake angepata maumivu yale yale ambayo mamako wewe angepata. Babake angepata maumivu yale yale ambayo wewe ungepata. Sasa niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tuondoke kwenye hii sifa ya tatu ya kuwanyanyapaa. Zamani ikitokea ajali mtu anaenda kusachiwa mfukoni kwanza. Hiyo sio hulka na sifa ya Mtanzania. Tuondoke kwenye sifa hizo wa Tanzania, turejeshe sifa zetu ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaziweka ndani ya nchi na nje ya nchi. Jana tumeona sisi tuliokuwa kule Maputo sifa alopewa rais wetu kule nchini Msumbiji, na wiki ijayo anakwenda Komoro, yeye ndio mgeni rasmi katika sherehe za uhuru huko katika visiwa vya Komoro. Rais wa Msumbiji katika hotuba yake amemzungumza karibu nusu saa Mheshimiwa Rais na Tanzania nini imefanya kwa Msumbiji. Chama chao kilizaliwa hapa mara ya kwanza, rais wao alitokea hapa, kila jambo limefanya na Tanzania, na huko Komoro nako ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo turudi kwenye sifa zetu ya kutoa nyanyapaa kila mmoja, kwa sababu kila mmoja katuhusu, tumshike mkono ili tumuunge mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuondokane na janga hili na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie fursa hii kukushukuru tena kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi na wadau wa sekta hii ya mapambano dhidi ya dawa, umaana wa siku ya leo ya maadhimisho ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani ambayo tunaisherehekea hapa Dodoma ni kwa mahudhurio kama haya ambayo yanakwenda kupata ujumbe na nyie mnakuwa mabalozi wa wengine. Nataka nitumie nafasi kumpongeza Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wetu. Anasababisha Dodoma iwe kivutio, anaifanya Dodoma iwe kimbilio kwa wanaoandaa matamasha, maadhimisho na mikutano mikubwa kama hii hapa Dodoma, na hasa anapomudu kuwaleta nyie wanahamasa na wananchi wengine kushiriki katika mikutano hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefurahi kuona pia siku muhimu kama leo inayohitaji kutoa ujumbe na ufike kwa Watanzania na kupata kundi kubwa la Watanzania kama hili. Hebu tumpigie makofi mkuu wetu wa mkoa. Nataka pia nimpongeze Mheshimiwa Lukuvi, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, pamoja na Kamishna Jenerali Lyimo, kamishna ambaye ndio msimamizi wa shughuli za mapambano dhidi ya dawa za kulevya, na watendaji wote walioko ofisi yetu ya mapambano dhidi ya madawa ya kulevya na Leo hii nimefurahi kuona wale watuanzilisha mchakato huu, makamishna jenerali wastaafu Bwana Sianga pamoja na Bwana Kaji, ambao wamefanya kazi kwenye ofisi hii vizuri kabisa, na hatua hii tulioifikia imeanzilishwa na wao. Lakini niwapongeze pia Kamishna Jenerali wa kule Zanzibar. Huko nyuma Zanzibar ilikuwa inajitegemea na huku kulikuwa inajitegemea. Sasa wasafirishaji, watumiaji, wauzaji wa dawa za kulevya walikuwa wanakwenda kujibana eneo moja, halafu inakuwa ndio ulinzi unaimarika huko. Lakini leo hii tumefungamanisha mkakati wa pamoja kati ya mamlaka yetu ya madawa kulevya bara pamoja na mamlaka ya madawa kulevya Zanzibar na kuwa kitu kimoja, na ndio kwa sababu sasa Tanzania imeondoka kwenye ramani ya kuwa ndio kituo cha kupitia madawa ya kulevya. Ndugu wananchi, leo hii aliyepaswa kuwa mgeni rasmi ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Wote mnajua yuko nchini Msumbiji kwa ziara maalum. Imempendeza amenituma kuja kumwakilisha. Kwa hiyo nitakayosema hapa ni ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. La kwanza amenituma nije niwape salamu. Kwanza amefurahi kuona kwamba sasa Watanzania wanaanza kujua madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo ana matumaini nanyi kwamba leo kwa siku hizi mbili, jana na leo, mtatoka hapa mkiwa mnauelewa mpana na mtaendelea kuwa mabalozi wa kwenda kuwaambia wengine madhara na hasara watakazozipata watakaposhiriki kwenye mambo ya matumizi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Rais anawatakia kila laheri pia mamlaka zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile Zanzibar kwa kazi kubwa mnaoifanya ambayo leo imeiondoa Tanzania kwenye ramani ya kuwa ndio kituo cha madawa ya kulevya. Lakini pia salamu hizi zimeungwa mkono na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hawa wote wanaungana na Mheshimiwa Rais kuwatakia kila laheri nyie mlioko hapa, kuwapongeza kwa mkakati huu, kuwapongeza mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa kuleta kundi kubwa kupata ujumbe huu na mamlaka zetu zote mbili. Wanayo matumaini kwamba baada ya kupata taarifa zote leo pamoja na hotuba yangu, kila mmoja atakuwa ndio mlinzi nambari moja wa wale wote wanaozalisha, wanaosafirisha, wanaouza na wanaotumia madawa ya kulevya. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, maadhimisho ya mwaka huu yamekuja na kauli mbiu. Kauli mbiu yetu inasema wekeza kwenye kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Kauli mbiu hii inatukumbusha kwa mafanikio ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya yanahitaji mbinu madhubuti zinazoratibiwa kisayansi kwa uwiano kati ya kuzuia usambazaji na kudhibiti uhitaji wa matumizi ya dawa za kulevya. Na ndio kazi ambayo inafanywa sasa. Na kwa upande mwingine, kauli mbiu hii inasisitiza sana wadau wote wote, na nyie wote ndio wadau, kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu kuzuia vyanzo vya tatizo hili. Chanzo ni nini? Lazima tujiulize, lakini tupate ufumbuzi wa kwenda kuhakikisha tunazuia na kupambana na wale wote wanaoshughulika na hivyo vyanzo. Tunahitaji jamii yetu ikingwe isiingie kwenye janga la matumizi ya dawa za kulevya. Lakini nataka niwaambie, kauli mbiu hii inakumbusha taasisi zote zilizoko hapa ambazo zinashughulika na mapambano dhidi ya dawa za kulevya kuhakikisha kuwa jukumu la udhibiti ni letu sote. Tunahitaji kuunga mkono jitihada za Kamishna Jenerali zote mbili, bara na visiwani, kuhakikisha kwamba kila mkakati na ile mbinu madhubuti za kisayansi zinaungwa mkono na wadau kote nchini ili kupambana dhidi ya wote wanaoshughulika na madawa ya kulevya. Nimepita kwenye mabanda, nimepata taarifa Kwamba mabanda hayo yako kwa siku mbili, jana na leo, yametoa nafasi kwa wananchi kupita na kupata maelezo mbalimbali, na maelezo yale yanayofanya nyie muelewe, muone hatari yake, muone faida yake tukipambana na dawa za kulevya. Nilipofika mahali pale nilipata fursa pia na kusikiliza maelezo hayo mazuri ambayo pia na nyie mmeyapata na mimi nimepata kuelimika. Sina mashaka wananchi wote mliotembelea mtakuwa mnajua nini cha kufanya baada ya hapo, namna kuilinda jamii yetu dhidi ya tishio la dawa za kulevya. Tufanye nini nchi yetu iendelee kuwa salama na isiwe mapito ya dawa za kulevya. Nataka niwaambie, kule Afrika Kusini nchi ile walikuwa wanajua dawa za kulevya zote zinazalishwa Tanzania, na hizi dawa za unga unga hizi kule Afrika Kusini wameipa jina la Kiswahili unga nyeupe, wanaita nyeupe. Ukisikia nyeupe basi anataka cocaine, ukisikia nyeupe basi anataka hiyo dawa. Jina hili nyeupe ni jina la Kiswahili na inatoka Tanzania, kwa kuwa wao wanaamini kwamba dawa inatoka Tanzania. Saizi kule dawa hizo ni adimu, na kama zinapatikana zitoki Tanzania, na jina nyeupe sasa linafutika kwa sababu inakuwa sio ya kutoka Uswahilini Tanzania. Hii ni kazi nzuri inafanywa na mamlaka zetu. Lakini nimefarijika pia kuona maadhimisho haya yamejumuisha taasisi mbalimbali. Tulikuwa na mwakilishi wa Mheshimiwa Spika hapa, aliaga kwa sababu anatakiwa kwenda bungeni, wanazo vikao vyao. Mheshimiwa Mhagama alikuwa hapa, kwa hiyo bunge limeshirikishwa. Tuna mtendaji mkuu wa mahakama, tuna mwakilishi wa jaji mkuu, kwa hiyo mahakama nayo iko hapa. Lakini pia tunaona asasi za kiraia na ndugu zetu wadau kutoka mataifa ya nje wako hapa, washirika wa maendeleo, wajasiriamali, jamii kwa ujumla na nyie kwa uwepo wenu. Hii inamaanisha kwamba sasa Tanzania tumeiva, tunakwenda kukomesha matumizi, biashara za dawa za kulevya. Mmeshapata takwimu hapa kupitia video, lakini mjomba Mpoto ameeleza vizuri kiwango cha madawa kilichokamatwa kutoka mwaka 2021 mpaka leo, zaidi ya tani kilogramu milioni 4.87 zimeshikwa, na kati ya hizo kilogramu milioni 4.77 zilikamatwa kati ya mwaka 2023 2025. Nini maana yake? Tumeongeza nguvu ya kukamata, tumeongeza nguvu ya operation ya kuwafikia wale wanaolima, wale wanaosafirisha na wale wanaotumia. Lengo letu ni kuunganisha jitihada hizi za pamoja kati ya serikali zetu mbili kuhakikisha kwamba madawa ya kulevya katika nchi yetu yanakuwa historia. Ndugu wageni waalikwa, wananchi wote mlioko hapa, niendelee kuipongeza mamlaka kwa kufanikisha kuteketeza ekari zaidi ya 10,000 za mashamba ya bangi na mirungi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mmeona kwenye video kule Tarime, kwenye misitu karibu na pori la Serengeti, watu wanalima, lakini mamlaka imekwenda na imeteketeza. Lakini kuna uingizwaji wa dawa zile zinazotumika kwa ajili ya matumizi ya afya na kuzibadilisha kuwa madawa ya kulevya. Tani 90 za kemikali bashirifu zimekamatwa nchini. Haya ni mafanikio makubwa na kazi inaendelea. Ndugu wananchi, mafanikio mbalimbali yanayopatikana yanatokana na uwekezaji mkubwa ambao serikali yenu ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza kuhakikisha kwamba mapambano haya tunafanikiwa. Tumenunua magari na tumewapa ofisi, tumejenga jengo zuri, lakini pia Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti ofisi ya Waziri Mkuu inayokwenda kwenye kamisheni hii. Na kule Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameongeza bajeti ofisi ya makamu wa pili wa rais kwenda kwenye mamlaka ile kuhakikisha kwamba na wao wanaendelea na kuimarisha sekta zote. Na sasa tunawakamata wanaohusika, tunakamata vyombo wanavyotumia, tunakamata na nyumba zinazohifadhi madawa hayo, na vyote vinataifishwa. Huo ndio mkakati wa serikali na ni sheria ambayo imetungwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar. Hii ndio kazi ambayo sasa inafanyika. Nini wajibu wetu kama jamii kwenye mapambano haya? Nataka nieleze, mamlaka zetu zimejipambanua.
Kuhakikisha kwamba inafikia jamii na kuelimisha wakati wote. Makamishna wote wa taasisi zetu mbili, mamlaka zote mbili, wamejikita pia katika kutoa elimu, sinema, vipindi kwenye television, redio na mitandao ya kijamii, ili kila Mtanzania afikiwe na elimu hii na afikiwe na katazo hili na ajue anapokamatwa anakwenda kupata adhabu kali sana. Hapa hawakusema, wiki iliyopita tumekamata mtu mmoja raia wa Ubelgiji, lakini pia ni raia wa Burundi, amekwenda kuchukua mzigo huko kwao, anapitia Tanzania ili aende Ubelgiji. Sisi tumemnasa. Amehojiwa sana na wataalamu wetu. Baada ya kumtilia mashaka, akatamka kwamba amemeza vidonge paketi 86. Walichofanya hawa ni kumwandalia chumba na kuanza kumlisha vizuri. Kwa hiyo tumegharimia kumlisha, tunapata pilau, biriani, juisi, soda. Na kuanzia jioni ile ile akaanza kushusha vitu. Kushusha vitu kwa siku mbili alishusha pisi 64, mpaka jana ameshamaliza zote 86 zimeshuka ardhini na tumemweka selo, dawa zimekusanywa, zimewekwa huko, zinasubiri utaratibu. Huu ndio mkakati wa serikali yetu na ndio uwekezaji uliofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia. Ndugu wa Tanzania, hatukuishia hapo. Mmoja katoka Pakistan, amebeba mirungi, amebeba na dawa nyingine, kafunga kwenye paketi za majani ya chai, zina nembo juu imeandikwa Safi Tea. Na kwa sababu alikuwa analeta Tanzania, akasema nikiandika Safi Tea itaeleweka kwamba huko ndani ameweka chai, kumbe huko ndani kuna mirungi, kuna unga. Ameshikwa na maboksi chungu nzima. Yule bado tuko naye na maboksi yake, chai si chai. Sasa nataka niwaambie, Tanzania sio mahali salama kwa watumiaji wa madawa ya kulevya. Tanzania oye! Tanzania oye! Nirudie tena kwamba Tanzania sio mahali salama kwa walimaji wa madawa ya kulevya, wasafirishaji wa madawa ya kulevya, wauzaji wa dawa za kulevya, lakini pia hata watumiaji wa dawa za kulevya. Tanzania sio mahali salama. Makamishna Jenerali, fanyeni kazi yenu, chapa kazi, sambaza timu kwenye maeneo yote, ziba mianya yote, airport, bandarini, viwanja vya bandari, vituo vya SGR humo msiache, kwa sababu ni SGR mpya, wako wanapitisha huko, na maeneo mengine, vituo vya mabasi kama Magufuli Bus Station, nenda kamata, weka ndani wote. Huo ndio utaratibu, na hakuna yeyote ambaye atapita Tanzania na madawa ya kulevya akapona. Dawa hizi zina madhara makubwa. Moja, zinapoteza uwezo wa mwili. Ukivuta lile dude unalala. Kuna ile bangi pale Arusha inayolimwa kule juu inaitwa skanka. Ile ukiipiga ile unalala hapo hapo, sio salama. Lakini pia inapoteza uwezo wa kiakili kufikiri mambo, na ndio kwa sababu wengine sasa wanatembea wakiwa mazezeta, anaamua kufanya jambo analotaka. Wengine wanarusha viatu kumrushia kiongozi, hajui kama huyu ni kiongozi wa nchi, huyu ni kiongozi wetu kwenye eneo, anavua kiatu chake anamrushia kiongozi. Ni skanka hizo, hizo ni skanka. Nataka niwaambie, najua kuna mijadala haijaibuka rasmi na wala hatuiruhusu ijadilike. Wachumi na wadau wanaopambana na madawa za kulevya. Wachumi wanatetea kivyao kwamba hii ikiwa rasmi tutapata fedha na nini, bei gani utapata. Wadau wanasema hapana, haina tija kwenye uchumi wetu. Kama unaweza kuleta kitu ambacho kinaleta athari kwa Watanzania, kinapoteza nguvu, nadhani kiuchumi hatuwezi kwenda. Mjadala huu kama upo, si utaanza lini, wala usipate nafasi, kwa sababu kama unataka vijana wa Tanzania wawe mazezeta, turuhusu hii. Kama unataka kupata uchumi eti uziuzwe tu mtaani huko kwa sababu unapata pesa, Asikubali uwe na vijana mazezeta nchi nzima. Mmeona mchezo wa kwanza wa uigizaji, kundi la vijana walivyokuwa wanatembea huko wameinama, unafikiri walemavu wale? Skanka ile, skanka, anasema huko anatokwa na mate, unafikiri amelemaa yule, ameparalyze yule, mzima yule, skanka. Kwa hizi dawa za kulevya hazina faida hata kidogo, badala yake ni madhara matupu. Na tukija kupata kundi kama hilo sasa, hata rais hatafanya ziara, maana atakutana na hao hao, kila mmoja kivyake, yeye anahubiri hivi, wengine anasema hili. Na mnaona kuna nchi ambazo kiongozi wa nchi anasema mambo ya maendeleo, mwingine anaongeza neno jingine, hatujaona, tumejenga shule, sijaona. Skanka hizo, hizo ni skanka. Kwa hiyo Tanzania hatutaruhusu, na hiyo mijadala haina tija. Nataka niwaambie jitihada hizi za serikali zinazofanywa na taasisi zetu na kusimamiwa vizuri na vyombo vya ulinzi wa usalama kutekeleza wajibu wake, tunaungwa mkono na wadau wengi sana, na leo tumepata mafanikio. Tumetoka mbali. Bwana Sianga anajua kamishna jenerali mstaafu, Bwana Kaji anajua kamishna jenerali mstaafu. Tulipoanza tulikuwa na sheria, kila tunampata tukienda mahakamani dismiss, kila akienda mahakamani dismiss, kila anapokwenda tukasema tubadilishe sheria. Kwa taasisi ya bunge lazima tuipongeze, imeturuhusu kutunga sheria. Tuwashukuru wabunge, tumejiimarisha kwenye eneo hili. Tulifika mahali tukawa tunatuhumiana na ndugu zetu wa mahakama kwamba hawa majaji wanapendelea, hawa majaji, kumbe tulikuwa tujajipanga vizuri. Leo hii kila kesi inayokwenda mahakamani tunashinda. Nimepata taarifa pale kutoka kwa kamishna wa mashtaka, mkurugenzi wa mashtaka, amesema kati ya kesi 100 zinazopeleka mahakamani 76 tunashinda. Maana yake nini? Tumeimarisha, tunapeana ushirikiano na mahakama. Kwa hiyo mheshimiwa mwakilishi wa jaji mkuu, mtendaji mkuu wa mahakama, tunashukuru sana kwa ushirikiano tunaopata na mahakama kwa usimamizi wa sheria, na tutaendelea kuimarisha. Kwa hiyo mahakama, bunge ni wadau muhimu, tuwapigie makofi kwa mchango wao mkubwa. Lakini tunaendelea kushirikiana na mataifa mengi. Leo nimekutana na taasisi moja ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia na udhibiti wa madawa ya kulevya, UNOC, tuwapigie makofi na wao. Tuna bodi ya kimataifa ya kudhibiti dawa za kulevya inaitwa INCB, na wao pia tuwapigie makofi. Lakini tuna Drug Enforcement Agency, na wenyewe pia wanatufanyia kazi mzuri, tuwapigie makofi. Na hawa wote wafuatao, hebu tulindike makofi tuwapigie mwisho. Kuna Crime Agency, kuna International Narcotic and Law Enforcement Affairs, kuna Department of Defense DOD, kuna mfuko wa dunia unaoshughulikia magonjwa ya malaria, ukimwi na kifua kikuu Global Fund, pamoja na taasisi washirika wengine wote wa maendeleo, tuwapigie makofi kwa pamoja. Wale wakuu wa taasisi hizi za ndani na nje ya nchi, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nataka niwahakikishie tutawapa ushirikiano wa dhati wakati wote mnapotaka kuungana na sisi serikali katika mapambano haya. Sasa nataka kumaliza hotuba yangu, naomba sasa niweke msisitizo kwenye baadhi ya maeneo, na kila anayeguswa kwenye eneo hili hebu alichukue na akalifanyie kazi. Moja, wadau wote, kila mmoja mwenye jukumu hili atekeleze majukumu yake, na hasa twende tuzingatie mahitaji ya sera yetu ambayo inakwenda kusisitiza kudhibiti na kupambana juu ya mwenendo huu wa matumizi ya dawa za kulevya. Kwa kila mdau ana kazi ya kufanya. Mbili, zile taasisi zetu zile zote, taasisi za umma na binafsi na mashirika ya kimataifa, tuhakikishe kwamba kila mmoja anafanya maboresho ya mifumo yake na kubadilishana taarifa kutoka taasisi mpaka taasisi, ili tuweze kuongeza kasi ya utendaji kazi kwenye maeneo haya, ili tuweze kupata matokeo mazuri tunapokuja kufanya tathmini. Tatu, mamlaka zenyewe za kupambana na madawa ya kulevya. Hakikisheni mnashirikiana na vyombo vyote na wadau hawa katika utendaji kazi wenu, kila mmoja kwenye mpango kazi, hakikisha mnawashirikisha, mnawaambia na wao wanawapa mrejesho, tuone wapi tunakwenda pamoja, wapi tunakwenda tofauti, tuboreshe ili tuweze kupata mafanikio. Fanyeni hiyo mamlaka zetu ili tuhakikishe kwamba nchi hii inabaki kuwa salama. Nne, kwa mamlaka tena za dawa za ukaneni, imarisheni ukaguzi na zile operation zenu. Nendeni popote mnapopata mashaka kwamba hapa kuna dalili ya kuwepo kwa dawa za kulevya, nenda mkajiridhishe. Mna vitambulisho, mwambie mimi ni afisa kutoka mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya, nina mashaka na hapa. Fanya uchunguzi. Mshafanya uchunguzi, chukueni hatua kama mnafanikiwa, na kama mjafanikiwa basi mtaendelea maeneo mengine. Nenda vituo vyote vya forodha mipakani, huko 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 kote huko Kasumulo na maeneo mengine, kwenye viwanja vya ndege na mitambo tunayo, peleka mtambo hapo. Lakini pia wale wanaolima kwenye mashamba, tuzungumze na vyama vya ushirika, wanalima zao gani, tukakague kwenye mashamba yao, tupeleke timu. Tumeanzisha sasa hivi kanda na mikoa, hao ndio watatuambia kwenye mkoa huo, je, wilaya zetu ziko salama, mpaka hapo tutakapoanzisha mamlaka kwenye ngazi ya wilaya. Tunataka tufike kila mahali. Lakini pia hii mirungi hii watu wanatafuna huko, wanatembea anatafuna barabarani. Wewe ukiona mtu anatafuna, ondoka naye na anachochote, hata kama utamtaka ateme, wewe chukua naye. Hatuwezi kuruhusu watu wanatembea mtaani anatafuna hang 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 nini mirungi. Hata kama anakula babishi, jiridhishe kama anachokula ni bablishi au ni mrungi, ili tuweze kudhibiti matumizi haya hivi. Kwa mamlaka zetu tufanye utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba vituo tulivyonavyo sasa vinafanya kazi. Hapa Dodoma tuna kile kituo chetu cha National Rehabilitation Center kilichoko kule Itega. Tuhakikishe kwamba tunaongeza kasi ya ujenzi tukimalize, ili mambo yetu yaende pale. Watendaji kwenye maeneo yote ya utoaji huduma za afya, tuendelee kuwapima na kuwapokea wagonjwa wote, tusiwanyanyapae. Tuwapate, tuwapokee. Tukigundua kama ni mlaji wa dawa za kulevya, mtumiaji, basi tuanze kumpa elimu aondoke. Mmemwona dada yetu, mmemwona yule dada yetu sasa amependeza kweli kweli. Sasa miaka 5 hakuwa vile, tungeonyesha picha hapa mngekimbia, lakini leo amependeza, kavaa trouser na t-shirt tena form 6, na anafanya kazi yake, analea watoto wake vizuri tu na mume wake, basi mambo yanaenda. Kwa hiyo tunataka wote warudi katika hali ile, hakuna sababu kuwanyanyapaa. Mwelimishe, mpe njia. Na tumesema hospitali zote za mikoa, za wilaya, za halmashauri zinatoa huduma kwa ndugu zetu walioathirika na madawa haya. Agizo jingine ni kwa watendaji wa mitaa, vijiji, shehia kule Zanzibar, tuhakikishe kwamba tunaimarisha mikakati yetu ya pamoja ya kubaini maeneo haya yanayolimwa, wale wanaosafiri.